إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema asbabu tajassusi al-mamnu'i, sababu za upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria. Hii ndiyo hutuba ambayo tulianza katika majuma kadhaa yaliyotangulia, na leo insha Allahu taala ndiyo kikomo cha hutuba hii ambayo tumeianza katika Ijumaa kadhaa zilizotangulia. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, bila ya kupoteza muda na wakati, ningependa tuingie moja kwa moja katika hutuba yetu insha Allahu taala. Wa min asbabi tajassusi almamnu'i, na miongoni mwa sababu za upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria, alfudulu almahdhu, ni pale mwanadamu anapoamua kufanya upelelezi au uchunguzi kwa mambo ambayo yasiyomuhusu au mambo ambayo hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhira. Kad yakunu dafi'u ila tajassusi wa tatabbu'i awrati nnas, huenda likampelekea mtu jambo la kufanya upelelezi au uchunguzi na kufuatilia aibu na kasoro za watu. Huwa alfudul almahdha, ni yeye binafsi kuamua kufanya upelelezi na uchunguzi katika mambo ambayo yasiyomuhusu. Wa maarifata ma khafiya wastatara, na kutaka kujua yale ambayo yaliyofichika kwa wanadamu wenzake au mambo ambayo kwamba ni ya siri. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, walfudhulu.
Huwa alishtighalu bima la yani, na neno ambalo kwamba alfudhul ni pale mwanadamu anapoamua kujishughulisha na mambo ambayo kwamba yasiyomuhusu. Wama yani linsana amrani, na mambo ambayo yanayomuhusu mwanadamu katika maisha yake, katika uhai wake ni mambo mawili pekee. Imma amru maishatihi, jambo la kwanza, imma ajishughulishe na jambo la kuhusiana na maisha yake, jambo ambalo kwamba litaweza kumtengezea maisha yake ya duniani. Wa imma amru akhiratihi, jambo la pili, imma ajishughulishe na jambo ambalo kwamba litakwenda kumpa manufaa na faida kuhusiana na akhira yake. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yanayomuhusu mwanadamu anayotakiwa ajishughulishe nayo katika dunia. Ajishughulishe na mambo ambayo yatamsaidia yeye katika kuyasimamisha na kuimarisha maisha yake ya duniani, au aweze kuyafanya mambo ambayo yatakuwa yanaimarisha na kutengeneza mambo ya akhira yake. Faman ishtaghala bighairi dhalik, yoyote ambaye ataamua kujishughulisha kinyume na mambo mawili hayo ambayo niliyoyataja, kana min fuduli shughuli allati la tufidu al-abda la fi dunyahu wala fi akhiratihi, atakuwa anajishughulisha miongoni mwa mambo ambayo kwamba hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhira. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kuwa na hamu, kuwa na bidii, kuwa na moyo, uyafanye katika dunia yale ambayo kwamba yatakuwa na faida na wewe. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, min husni islami almar'i, miongoni mwa Uislamu uliokuwa bora kwa huyo ambaye kwamba anayedai ni Muislamu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuyaacha katika dunia yale ambayo yasiyomuhusu. Ukitaka kuwa Muislamu safi, ukitaka kuwa Muislamu wa kheri fi dunya wal akhirah, usijaribu kujishughulisha na mambo ambayo hayakuhusu, yani mambo ambayo hayana kheri kwako, sio katika dunia wala akhira. Ukiamua kutokujishughulisha na mambo hayo, basi wewe ni Muislamu safi, ni wale Waislamu ambao ni wazuri, ambao anaowakubali Allah jalla fi ula na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2317. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5911. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walfudulu yakunu fil kalami wa fi nadhari, mambo ambayo hayamuhusu mwanadamu yanapatikana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni upande wa maongezi au kuzungumza. Sehemu ya pili ni upande wa kuangalia au kutazama. Fafudhulu lkalami an yatakallama bima la yufiduhu, Maneno ambayo yasiyomuhusu ni pale mwanadamu anapokwenda kuzungumza maneno ambayo hayana faida kwake yeye, au yastamia ilaihi, au kuyasikiliza maneno au mazungumzo ambayo hayana faida kwake yeye. Wa hadha manhiyu anhu, na hili jambo limekatazwa fi shariati, katika upande wa sheria, maana yake kupitia kitabu cha Allah jalla fi ula na kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lianna alata lisani, kwa sababu kifaa cha ulimi, kwa sababu ya kiungo cha ulimi, yajibu an tustathmara fi ta'ati llahi wa dhikrihi, inamlazimu kila mwanadamu autumie ulimi wake katika masala ya ibada na mambo ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Mimi na wewe, ulimi ambao tumepewa na Allah ni neema. Fahamu ya kwamba ulimi huu kuna wenzako ambao wapo nao wamepewa na Allah jalla fi ula, lakini Allah ulimi huo huo ambao wewe unazungumzia, Allah yule mwenzako aliyempa amemnyima kauli, hawezi kuongea. Sasa ulimi huu ni neema. Tumia ulimi wako katika ibada, tumia ulimi wako katika kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya malipo ya hisabu, faliyakul khairan au liyasmut, ayaseme maneno ambayo ni ya kheri. Kama hana maneno ya kheri, anatakiwa anyamaze Muislamu huyo. Kwa nini anyamaze? Ili aweze kusalimika, asije akayaongea maneno ambayo hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhera. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6475, Muslim kaipokea kwa nambari 47. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 75. Wa fudulu al-kalami, na maneno ambayo kwamba hayana faida, na maneno ambayo mtu atakayoyazungumza ambayo hayamuhusu. Huwa ghalibu kalami nnasi fi buyutihim, mara nyingi ni pale mtu anapoamua kuwazungumzia watu yale ambayo yapo kwenye majumba yao. Fulani analalaje, fulani anakulaje, fulani anaishi vipi, fulani anavaa vipi, katika maneno ambayo hayana faida na wala hayamuhusu huyo mwanadamu. Ni pale anapoamua kuzungumza nyumba za watu, wa majalisihim, na vikao vya watu, wa fi aswaqihim, na kuzungumzia masoko ya watu, biashara za watu, wa turuqihim, na kuzungumzia mambo ambayo yanayotokea kwenye njia za watu. Wa dhikrullahi fima yaquluna qalil, na jambo la kumtaja Allah katika hayo wanayoyazungumza kuwasema watu ndani yake, Allah anatajwa kwa uchache zaidi, lakini mwingi unaozungumzwa pale ni umbea, usabasi, ufitinishaji, usengenyaji, mambo ambayo hayana faida kwake, sio katika dunia wala akhera. Wa hum muakhadhuna bihadha alfudul, na wajue wanadamu wanahukumiwa kwa haya ambayo wanayoyazungumza, maneno ambayo kwamba hayana faida kwa wao. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Hakuna kauli mwanadamu ambayo anayoizungumza katika maisha yake isipokuwa kauli ile anapoizungumza kuna malaika ambao wanayaandika mema yake anapoyazungumza na wanayaandika maovu yake pindi anapoyazungumza. Wakati ule umekaa, ima unamsengenya mtu, ima unazungumza habari za umbea kumuhusu mtu, au umeamua kuleta habari za ufitinishaji. Kumbuka wakati ule unaongea na kuyasambaza maneno hayo, kuna malaika ambao wanaandika kila kitu ambacho unachokizungumza. Kaangalie Suratu Qaf aya nambari 18. Ama yastahi ahadukum, hivi haoni haya mmoja wenu, allau nushirat alayhi sahifatuhu allati amlaaha sadra naharihi, wakati siku ya Kiyama atakwenda kupewa kitabu chake, kitabu ambacho ameanza kukijaza tangu wakati wa mchana mpaka jioni. Aktharu ma fiha laisa min amri dinihi wala dunya, mengi ambayo yapo kwenye kitabu chake siyo mambo ambayo ya dunia yake wala siyo mambo ya akhira yake, ni mambo ambayo ya kipuuzi, hayana maana, yamejaa ndani ya kitabu kama hicho. Hatuoni haya? Siku ya Kiyama mtu anapewa kitabu kimejaa mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga ambayo tunayoyafanya katika mitaa, ambayo tunayoyafanya kwenye majumba, ambayo tunayoyafanya kwenye kazi zetu wakati tunafanya hizo kazi. Wanukila an baadhi sahabati qal, na imenukuliwa kutoka kwa baadhi ya masahaba kwamba sahaba mmoja amesema, inna ar-rajula la yukallimuni bilkalami la jawabuhu ashha ilayya min almai albaridi ila aldhamaan, hakika ya mtu ananizungumzia mimi, hakika ya mtu ananizungumzisha mimi, jawabu lake wakati nikilitoa baada ya kumsikia anavyozungumza ni zuri zaidi kushinda maji ya baridi kwa yule mtu ambaye mwenye kiu jinsi anavyoyahitaji. Fa atruku jawabahu, lakini naacha kumjibu huyo mtu jawabu ambalo ni zuri, ambalo lashinda maji ya baridi kwa yule mwenye kiu kikali. Kwa nini? Khifata an yakuna fudula, kwa kuhofia huenda jibu langu likawa ni miongoni mwa maneno ambayo hayana faida au hayanihusu, nikaweza kuandikiwa dhambi kwenye jawabu kama lile. Angalia masahaba ridwanullahi alayhi, mtu amekuja kwake shekhe, anazungumza naye. Wakati anazungumza naye anatarajia jawabu ambalo ajibiwe na huyu bwana, na huyu bwana jawabu lake yupo nalo yale mazungumzo anayozungumza yule bwana, ambalo ni zuri na tamu zaidi kushinda maji ya baridi anavyoyahitaji yule mwenye kiu kikali. Lakini nahofia lau nikimjibu huenda lile jawabu langu likahesabika ni miongoni mwa maneno ya kipuuzi au mambo yasiyomhusu. Watu wamefika daraja hii ya kumwogopa Allah jalla fi'ala. Lakini sisi, mtu amekuja anakwambia umbea fulani, na wewe umbea ule unaujua, unaanza kufunguka shekhe, unaanza kumwaga mafaili, unaanza kuyafungua mafaili. Basi wewe umeona hilo, kuna hili, kuna na hili, kuna na hili, aya chukua nenda. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna anayezungumza neno, yupo na malaika wanaandika mema yake na yale maovu yake. Maneno haya ya sahaba, nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, ukurasa ni 114 utakwenda kuyapata. Wa min alfuduli almudhi, na miongoni mwa mambo ambayo ya kipuuzi na yasiyomuhusu mtu ambayo yanaudhi zaidi, fudulu la asilati, ni yale maswali ya kipuuzi ambayo mtu anakwenda kukuuliza. Fa inna minan nas, hakika miongoni mwa watu, Man la yad'u shay'an min khaswati jalisihi, kuna yule ambaye asiyeacha kitu kwa yule ambaye kwamba aliyekaa naye, ambaye anazungumza naye na yanamuhusu, haachi kitu. Illa saalahu anhu, isipokuwa atamuuliza mtu huyo aliyekaa naye. Fayasaluhu an umrihi wa amalihi, kwanza anaanza kumuuliza umri wake. Shekhe, una miaka mingapi shekhe? Anamuuliza, yani hata alimuhusu shekhe. Shekhe, una miaka mingapi shekhe? Unafanya kazi gani shekhe? Wa nasabihi wa aslihi, anamuuliza nasaba yake, we unatoka ukoo gani? We ni kabila gani? Wewe asili yako ni wapi? Wa asharihi wa manzilihi wa auladihi, anamuuliza ni ukoo gani ameoa, anaishi nyumba gani, ana watoto wangapi? Ya kuhusu nini shekhe? Wa wadhifatihi wa malihi, kisha anamuuliza ehe, kazini una cheo gani? Wewe una mali kiasi gani? Sasa ukishaelezwa ya kusaidia nini? Ushajua umri wake, ushajua kazi yake, ushajua nasaba anatoka kwenye kabila gani, ushajua asili yake anatoka wapi, ushajua cheo chake, ushajua ameoa ukoo gani. Haya ya kusaidia nini ndugu yangu katika imani? Yani ni masali ambayo ya kipuuzi ambayo hayamuhusu mwanadamu kama huyo. Wa kullu ma huwa khasun bihi, na anamuuliza kila jambo ambalo kwamba linamuhusu yule aliyekaa naye. Fayudhihi biasilatihi ashadda aladha, anamuudhi yule bwana kwa yale maswali yake anayomuuliza, maudhi ambayo ni mabaya zaidi. Wa huwa la yantafi'u bi shay'in mimma sa'alahu anhu, na wala hanufaiki na chochote wala hafaidiki na chochote kutokamana na yale maswali ambayo amemuuliza yule bwana. Siwa alfudul, isipokuwa ni mambo ya kipuuzi, mambo yasiyomuhusu. Wa rubama hasadahu, na huenda akaamua kumfanyia hata hasad, ala ma muniha min naimin, kutokamana na ile neema aliyopewa yule alikuwa akimuuliza maswali. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, shekhe, anakuuliza maswali, anataka kukujua ukoje. Akishakujua kindakindaki, wewe ni nani, unafanya kazi gani, una kipato gani, basi kinachofuata ni hasad, anakufanyia juu ya neema ambayo uliopewa na Allah. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba yule ambaye anayekuuliza uliza maswali hasa ambayo yanakuhusu wewe na familia yako, jaribu kuyazuia majibu yake usiyatoe, kwa sababu yule ambaye unayempa majibu huwezi kujua anauliza kwa wema au anauliza kwa kukudhuru wewe. Na wakati mwingine ni marafiki zetu wanatuuliza hayo maswali, lakini huwezi kujua anakuuliza kwa lengo gani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa aktharu al-maasi, na maasi mengi ambayo wanadamu leo tunayoyafanya, innama tawalluduha min fuduli al-kalami wan-nadhari, hakika chanzo chake yanatokamana na yale mazungumzo ya kipuuzi na kuangalia yasiyotuhusu. Madhambi mengi ambayo tunayowafanya wanadamu leo yanatokamana na haya mazungumzo ambayo tunayozungumza, ambayo hayana faida wala hayatuhusu, na kule kuangalia kitu ambacho hakituhusu. Wa huma awsa'u madakhili shaitan, na hizo ndo njia mbili ambazo kubwa anazozitumia shaitan kumwingilia mwanadamu ili aweze kumuasi Allah jalla fi ula. Maneno haya nenda kwenye kitabu Badai'ul Fawaid, kitabu nambari 2, ukurasa ni 820. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea katika hutuba yetu asbabu atajassusil mamnu'i, sababu za kufanya upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria. Wa fudhulu nadhari aidan madhmuma, na hili jambo la kuangalia kisichokuhusu, na hili jambo la kuangalia mambo ambayo hayana faida na wewe, hili jambo limepigwa vita kisheria. Wa kana salafu salih yakrahuna fudula an-nadhari kama yakrahuna fudula al-kalam, na walikuwa watu wema ay masahaba ridwanullahi alayhim wakichukia mwanadamu kuangalia mambo ambayo hayamuhusu na ambayo hayana faida kwake yeye, kama wanavyochukia mtu kuzungumza mazungumzo ambayo hayana faida wala hayamuhusu. Wa ba'dhu nnas, na baadhi ya watu katika zama zetu leo, maftunun bin nadhari ila kulli shay'in yamurru bihi, wamepewa mtihani, wamepewa fitna ya kuangalia kila kitu ambacho kwamba kinachopita mbele yake. Min jamidi, kitu ambacho hakina uhai atakiangalia. Wa mutaharikin, kitu ambacho kwamba kinachotembea kikipita atakiangalia, hata kama hakimuhusu lazima atakiangalia. Hata kaannahu radarun yaltaqitu kulla shay, ni kama mfano wa rada fulani ama dishi ama satellite fulani ambayo inachukua kila kitu, inakusanya kila kitu. Yani mwanadamu huyu kazi yake shingo feni, shekhe, kila kinachopita anacho. Mtu amsindikiza wewe mpaka ammalize, akitoka huku mwingine kapita anaye. We shekhe, huu ni mtihani bwana, watakiwa uepuke ndugu yangu katika imani. Wa fi dhalika, na katika hilo jambo la kuangalia mwanadamu lisilomuhusu, min adhiyati nnasi, kuna mambo ambayo yanawaudhi watu. Fa inna nnasa, hakika ya watu, la yuhibbuna man yutilu nadhara, kuna wale ambao hawapendi kuangaliwa kwa kipindi kirefu. Liyakshifa bawatina durihim, ikawa unawaangalia ili ujue wale watu ndani mwao kuna nini. Wayakrahuna, na wanachukia, man yuhdiku fi sayaratihim, wale ambao wanatupa macho katika magari yao, limaarifati man bidakhiliha, lengo tu aangalie ndani ya kwenye gari kuna nani huko, kuna mtu gani? Kuna watu wako hivyo shekhe, mpaka gari limepakiwa pale, vioo vyenyewe ni tinted vile vya colored, mtu haoni chochote shekhe. Inafikia mahala kwa kupenda kuangalia visivyomuhusu, inafikia mpaka kwenda kuweka mikono namna hii, angalia ndani ya gari mna nani? Shekhe, watafuta nini baba? Wa kullu dhalika min fuduli nadhar, na yote hayo anayoyafanya ni miongoni mwa mambo ya kuangalia yasiyokuwa na faida kwake yeye wala yasiyomhusu. Wa dakhala rajulun ala Daud at-Ta'i faqala, siku moja aliingia mtu mmoja kwa huyu bwana anaitwa Daud at-Ta'i. Faqala, huyu aliyeingia akasema kumwambia Daud at-Ta'i, inna fi saqfi baitika jid'an maksuran, hakika katika dari ya nyumba yako, dari ni hii ya jamaa, hakika kwenye dari ya nyumba yako kuna mti pale umevunjika, kuna boriti fulani pale ya kushika dari lako imevunjika. Faqala, akasema Daud at-Tai, ya ibna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, inni fi hadha albaiti, hakika yangu mimi naishi katika hii nyumba, mundu 20 sanatan, tangu kipindi cha miaka 20, ma nadhartu ila sakfi, sijawahi kuangalia kwenye dari ya nyumba yangu. Yani wewe iweje leo waingia umekaa tu waangalia kwenye dari ya nyumba yangu, wanipa habari kuna mti pale wa nyumba yako umevunjika, ya kuhusu nini? Na hii tupo nayo sisi leo.
Mtu amekuja nyumbani kwako, anagonga mlango, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, man fil bab, ana fulan, udkhul. Anapewa ruhusa aingie. Akiingia tu pale kwenye kochi, shekhe, tayari fudhulu nadhari inaanza kuangalia visivyomuhusu. Shekhe, TV yako ndogo, lakini waona vizuri, lakini hapo ya kuhusu makochi yako kama yamechakaa chakaa, shekhe, kwa hadhi yako shekhe, makochi ni hadi ndugu yangu. Shekhe, badilisha shekhe bwana, aibu shekhe, ya kuhusu nini wewe? Ndiyo haya mambo ambayo kwamba yanamkuta na Daud Atai. Mtu anaingia yeye miaka 20 yuko kwenye nyumba, hajaangalia kwenye dari ya nyumba yake kwamba kuna mti umevunjika, lakini mtu kaingia siku moja, dakika 5 hazijapita, ashajua nyumba yake ina kasoro. Ndugu yangu katika imani, uzuri wa Muislamu anatakiwa ayaache yasiyomuhusu. Wewe fata lililokuhusu. Kama wewe umemfata yule bwana, una maongezi naye, zungumza naye, baada ya maongezi ondoka, changanya miguu. Lakini unaanza kudodosa dodosa vitu bwana. Huu ni mtihani shekh. Nenda kwenye kitabu Tawabin Ibn Qudama, ukurasa ni 126. Wa kharaja Hassanu ibnu Abi Sinani yaum al-Eid. Hassan mtoto wa Abi Sinan siku moja alitoka kwenda kusali katika kiwanja cha Eid. Falamma rajaa, pindi aliporejea nyumbani baada ya swala, qalat lahu imraatuhu, mke wake akaanza kumwambia mumewe ambaye ni Hassan, kam min imra'atin hasnaa kad nadarta al-yawm. Mke anamuuliza mume, hivi ni wanawake wangapi wazuri ambao wakati unakwenda kwenye swala ya Eid na ulipotoka umewaangalia leo? Huyu ni mke anamuuliza mume wake, wanawake wangapi wazuri ambao kwamba leo wakati unaenda kuswali Eid mpaka umerudi umeweza kuwatazama katika kutembea kwako. Falamma aktharat, pindi maneno yake yalipokuwa mengi kumuuliza mumewe, qala, mume akasema, waiha, una nini mke wangu? Ma nadhartu illa fi ibahami mundu kharajtu min indiki hatta raja'tu ilayk, sijaweza kuangalia mahala popote tangu nimetoka naenda kuswali mpaka nimerudi, isipokuwa wakati natembea naangalia dole langu la gumba, dole la gumba. Anamwambia mke wake. Anatufundisha nini huyu bwana? Anatufundisha ya kwamba ikiwa tunatembea tunatakiwa tuangalie chini, na ikiwezekana macho yako yaende sawa sawa na lile dole gumba lako la mguu. Lakini tujiulize maswali leo, je, tunapokuwa tunatembea mwendo wetu, kutembea kwetu, tunafanana na huyu bwana ambaye kwamba anayeyasema maneno haya? Lakini leo si tunaangalia kila kitu, gari linalopita, hata kama uwezo hauna. Wallahi namuomba Mungu inshallah nisiondoke duniani mpaka Allah anipe gari kama hili. Baskeli hauna, wataka gari. Kila anayepita mbele yako, na wengine ndiyo kabisa, mizigo ikipita ndiyo balaa. Na ikiwa umefungasha huko nyuma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzigo ukipita tu, nikizungumza mzigo mmenifahamu, ni demu. Akipita kama kafunganya huko nyuma huko, kontena iko sawa, jamaa pita naye. Shekhe, utaishia kula kwa macho, ushibi. Kaoe kama huna mke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote ambaye atamuona mwanamke akamchanganya, afanye haraka kurudi kwa mkewe. Alicho nacho yule ndicho alicho nacho mke wake. Sasa kama una je? Kama una je? Unaishiria kupanda mnazi na mkono mmoja. Wajanja wamenielewa. Nenda kwenye kitabu Dhammul Hawa, ukurasa ni wa 88, haya maneno utakwenda kuyapata. Wakad qala ba'd al-ubad, Na hakika wamesema baadhi ya wacha Mungu, man taraka fudula nadhari, yoyote ambaye ataacha kuangalia yasiyomuhusu, yale ambayo hayana faida kwake yeye, wufika lilkhushu'i, Allah atamwezesha kumpa unyenyekevu katika maisha yake na moyo wake. Ikiwa hupendi kuangalia yasiyokuhusu, ikiwa hupendi kuangalia ambayo hayana faida kwako wewe, basi Allah jalla fi ula atakwenda kukupa zawadi kubwa, na zawadi yenyewe ni ya kumnyenyekea Allah katika maisha yako. Kaangalie maneno haya kwenye kitabu Tanbihul Ghafilin, ukurasa ni wa 200, utakwenda kuyapata maneno haya inshallah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu imekomea hapa. Tulioyazungumza ni mengi, kuanzia Ijumaa kadhaa zilizopita. Kuna umuhimu wa kuyafanyia kazi. Yule ambaye atayafanyia kazi, faza fi dunya wal akhirah, basi atafaulu duniani na kesho akhira. Lakini yule ambaye ataniachia mwenyewe mimi mzungumzaji, khasira fi dunya wal akhirah, ataweza kupata hasara katika dunia na kesho akhira. Tumwombeni Allah jalla fi ula atujalie ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.